Naomba kutoa taarifa kwa umma kuhusu zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga kidato cha tano,vyuo vya ufundi na vyuo vya elimu ya kati kwa mwaka 2018. Ndugu wananchi, zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha tano katika shule za sekondari, vyuo vya ufundi na vyuo vya kati mwaka 2018 limekamilika. Zoezi hili limefanyika kwa kuzingatia takwimu za matokeo ya watahiniwa waliofanya mtihani kidato cha 4 kwa mwaka 2017 kutoka Tanzania bara. Matokeo ya ufaulu kwa ujumla. Watahiniwa wa shule 317,777, wakiwemo wasichana 160,812 sawa na asilimia 50.6 na wavulana 156,965 sawa na asilimia 49.4 walifanya mtihani wa kumaliza kidato cha 4 mwaka 2017. Watahiniwa wa kujitegemea walikuwa 57,173 wakiwemo wasichana 31,147 sawa na asilimia 54.5 na wavulana 26,026 sawa na asilimia 45.5 walifanya mitihani ya kidato cha 4 mwaka 2017. Kati waliofanya mitihani, jumla ya watahiniwa 95,337 sawa na asilimia 30 walifaulu kwa kupata alama za daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Hivyo ufaulu katika mwaka 2017 uliongezeka kwa asilimia 2.53 ikilinganishwa na ufaulu wa mwaka 2016. Kwa mwaka 2018, Ofisi ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yani NACTE, imewachagua na kuwapangia vituo vya wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 mwaka 2017 kwenye kozi za vyuo vya elimu ya kati vinavyosimamiwa na Baraza la Ufundi, yani NACTE. Ndugu wanahabari, utaratibu uliozingatiwa katika kuwachagua wanachaguliwa kujiunga kidato cha tano,vyuo vya ufundi na elimu ya kati, napenda kuchukua fursa hii kuwahimiza kuendelea kufanya bidii katika kujifunza ili waweze kufanikiwa kujiunga na mafunzo ya elimu ya juu baada ya kuhitimu kidato cha sita na vyuo vya elimu ya kati. Nawashukuru sana wadau wote wa elimu kwa maana ya viongozi na watendaji wa mikoa na halmashauri mbalimbali pamoja na wananchi kwa ujumla kwa kushiriki kikamilifu katika kuimarisha miundombinu ya shule ikiwemo maabara, majengo mengine muhimu yaliyowezesha shule kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mara ya kwanza. Wito wangu kwa wataalamu na wadau wa elimu hapa nchini, nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, miji, manispaa, majiji kuhakikisha kuwa azima ya serikali ya kila tarafa kuwa na shule ya kidato cha tano inatekelezwa ili kuwezesha wanafunzi wote waliofaulu mtihani wa kidato cha nne kupata nafasi ya kuendelea na masomo ya kidato cha tano na cha sita. Mikoa ihakikishe inakuwa na tahasusi zote za msingi katika shule zake ili kuwapunguzia wazazi gharama za kusafiri kwenda shule za mbali nje ya mikoa. Kutokana na ongezeko la ufaulu wa masomo ya sayansi, maelekezo ni kwamba shule zitakazoanzishwa za kidato cha tano ni lazima ziwe na maabara ili kuongeza idadi ya wanafunzi wa tahasusi ya sayansi ambao ufaulu wao umekuwa ukiimarika zaidi kila mwaka. Orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya ufundi kwa mwaka 2018 itapatikana kwenye tovuti ya ofisi ya TAMISEMI ya www.tamisemi.go.tz na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi ya www.nacte.go.tz. Asanteni sana kwa kunisikiliza.